So my people, for those people who have traveled to Gulf country, especially those who are in Qatar at the moment, na nitakuongelea wale ambao Qatar, let me say that jana mimi nilishtushwa na kitu kimoja.
We sasa iko Kenya iko wapi hapo? La, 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 la. Okay, this is Kenya, Kenya shilling. Kenya shilling wananunua kwa 0.0432 alafu tunauza kwa 38.36. Wa imagine kutoka 44 sijui 45. Wa Ruto ametuamulia raundi hii, si mchezo da. Kenyan shilling hii lazima nichukulie video watu waone. Wa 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 wa. Ndebu hey, hawa jamaa wako vizuri 8.4. Acha tuone wa Uganda wanatuma na ngapi? Wa Uganda rial moja wanatuma na ngapi hapa? Aha, hii hapa Uganda wanatuma na 84. So tuko vizuri 84.
Jana kuna kitu kilinishtua na nikasema siwezi nikanyamazia, at least I have to come up here so that we can have a little discussion about it. Na ni nini? Ni bana, ni transaction fee. Transaction fee sahi all over Qatar wamepandisha instead of 18 ama 15 imeenda mpaka 23 rial. Wale ambao wametuma pesa recently 2 3 days back nafikiri wanaweza wakawaelezea na nilijaribu kujua sababu ni gani, kwa sababu when there to the kwa exchange nikawaambia nataka kutuma pesa Kenya, wakaniuliza M-Pesa, nikamwambia yes right, I need to send money through M-Pesa, na kitu ambacho niliambiwa ni kwamba bana transaction imegeuzwa ya M-Pesa. Nikauliza kwa nini, lakini wakaniambia hawana sababu, because I was trying to ask what was the reason, sababu ni gani mpaka transaction ikageuzwa kutoka 18 ama kutoka 15 mpaka 23. Nilipouliza hivyo, jamaa aliniambia tu hakuna sababu, hiyo ndio tumepata information kutoka kwa government ya kwamba tunafaa tuweke 23 na kila transaction office ama transaction exchange yoyote ambayo iko ndani ya Doha Qatar. I cannot talk about other country kwa sababu sijajua wala sijapata real information, but naongelea ile nchi ama naongelea kitu ambacho nimekishuhudia wamegeuza from 15 or 18 to 23. So hii ni kitu ambacho chanishtua kwa sababu ukiangalia rate ya Kenya at the moment inazidi kushuka kama tunavyoongea, kwa sababu since tulikuwa tunafurahia tunasema kwamba rate inashuka na vitu nyumbani, tuna ile mawazo ya kwamba vitu nyumbani pia vitashuka bei ili maisha yarudi kama wakati ule wa zamani, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba rate inazidi kushuka na bado maisha Kenya bado yako pale pale na bado yanazidi kupanda. Hicho ndio kitu ambacho kila mtu yashtuka, kama tunavyojua ya kwamba vile ambavyo calculation iko ya dollars, once dollar ikishuka inaonyesha ya kwamba pesa ya Kenya imeongezeka value, na kama pesa ya Kenya imeongezeka value, tunatarajia pia bidhaa muhimu za Kenya pia zipunguzike bei ama zipunguzike ile pesa ambayo tulikuwa tunanunulia zamani. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba pesa tunaona inaongezeka value kulingana na vile ambavyo tunatuma pesa zetu mtaani, that is first. Secondly, zile pesa ambazo zinaongezeka value ambazo tunafikiria pesa zinaongezeka value kwa sababu rate inashuka, rate ya dola, rial, kila kitu inashuka. Tuna target ama tuna ombi ama tuna mawazo ya kwamba pia zile za nyumbani ama ile ya nyumbani kule pia itafanya nini? Itashuka. Lakini cha kustaajabisha ama cha kushangaza ni kwamba hata ile ya nyumbani haishuki pia. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kinatushtua, kwa sababu tungefurahia kama rate ikishuka pia maisha ya Kenya nayo pia yanafanya nini? Yanashuka. Lakini tunapata rate inashuka na maisha ya Kenya nayo pia hayashuki, yanazidi kuenda. So unaona kama ulikuwa unatuma rate yako na 39 ama 40, 44, 43 huko, kwa sababu nakumbuka vizuri sana Qatar people they can wanaweza wakanihakikishia hii ya kwamba walikuwa wanatuma na rate ya 44, 1 real equals to 44 Kenyan shilling, na sasa hii I'm very much sure wengine wanatuma na 37 ama 38, na pale ilipofikia imefika mahali ambapo wanatarajia maisha ya Kenya itakuwa inashuka ama imeshuka, lakini cha kustaajabisha ama cha kutamausha ni kwamba maisha bado inapanda na rate bado inashuka. Sasa inabidi watu waanze kuweka mkutano discussion, wajue jinsi gani watatatua shida zao za kimaisha, kwa sababu it is what it is. Pesa inazidi kupungua in terms of exchange na bado still maisha yanazidi kupanda. Sasa unashindwa uhudumie wapi, uache wapi? Na hivyo basi lazima tulaumu, kwa sababu wengine when I come here and try to talk about the government, kwa sababu vile ambavyo inapeleka wengine sana wanasema KG, wewe kila wakati unaongelea kuhusu serikali, but reality this is our government.
This is our government, na government yetu ina run because of the money that we do introduce in the government, na hiyo ni transaction ama hiyo ni pesa ya nitasema ni pesa gani? Nitasema ni tax, ni pesa ya tax ambayo sisi wenyewe tunailipa kwa serikali yetu. Ndio maana ile pesa ya tax inawezesha serikali iweze kufanya mambo yake muhimu sana. Sasa je, sisi tukisema hatulipi ile tax, unafikiri serikali itaweza kuendeshwa? Haitaweza kuendeshwa kikweli, kwa sababu watatumia ile pesa ambayo iko na watazidi kukopa wakikopa, lakini pesa haitaenda kokote. Walijaribu sana kuambia watu wa kwamba wauze dola zao, lakini watu wamekauka, hawauzi dola zao na pesa haicirculate kwenye jamii ama pesa haicirculate kwenye market, na kwa sababu pesa haicirculate kwenye market, mwenye nacho atabaki kwa nacho na mwenye kutokuwa nacho atabaki kutokuwa nacho. Na hiyo basi inatufundisha hapa ya kwamba kila mtu abebe mzigo wake. Ambaye ametegemea serikali, hakuna mahali hata siku moja serikali itakusaidia, itakuletea unga, itakuletea chakula, itakufanya matikiti, itakufanya chochote. So guys, it's a good lesson to everyone ambaye yuko nchini, especially diaspora, aweze kujikimu maisha yake, kwa sababu unaangalia kama kitambo, mfano mzuri, yani kama kitambo ulikuwa unatuma 10,000 ya ration ya chakula nyumbani, unatarajia kwa sababu rate imeshuka sasa hii, kama ulikuwa unatumia 500 rial kokote uliko, inabidi uongeze 600 rial. Ukiangalia vile vitu ambavyo ulikuwa unanunua na 500 rial labda ni vingi, na hivi unatumia 600 rial, unatarajia vitu viwe vingi zaidi, lakini unapata vitu ni kidogo, hata vile ambavyo ulikuwa unatuma na 500 kwa ni vingi. Na hivyo ndo maisha inaendelea mpaka baada ya miaka 2 utapata ukituma 500 rial unanunua vitu ambavyo labda kitambo ulikuwa unanunua na vile vitu kwa 300 rial. So guys, it is what it is. We have to blame the government kwa sababu hiyo ndo inatengeneza uchumi nitasema, na World Bank pia lazima tuilaumu kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo hivyo vinakuwa injected kwa serikali yetu ambao wanashindwa pia wao wenyewe kumanage, nitasema hivyo kwa sababu sidhani kama pia Ruto mahali ambapo yuko na serikali yake yasikia raha akiona Mkenya anashinda njaa, lakini sasa tatizo ni kwamba hana zile strategy ama zile vitu vya kufanya mpaka wewe usishinde njaa. So yeye pia lazima tumpe lawama, lakini pia yeye najua usiku mzima halali anatafuta suluhisho. So tuzidi kumwombea apate suluhisho ili nchi yetu irudi pale mahali ambapo ilipokuwa. Cha kweli ni watu wanasema mtu ukishatoa kinyesi mahali ni ngumu kufuta mpaka harufu. Unaweza futa hicho kinyesi, lakini kutoa ile harufu ili isisikike huwa inakuwa ngumu sana. So najua anaweza akasuluhisha kidogo, lakini kumaliza hiyo tabu ni uongo, na serikali itakayokuja bado itaendelea kulaumu serikali iliyopita, kwa sababu yeye kila akisimama rais analaumu serikali iliyopita, na ile serikali itakayokuja baada yake pia italaumu serikali ya Kenya Kwanza. So that's how it is and it is what it is. And this is KG Chipande guys, tunasema maokoto popote pale ulipo, omba Mungu upate maokoto yako ya kusaidia.